Waziri, shukuru kwa kunipa nafasi hii nielezee hali ya pembejeo mbegu ilivyo kwa sasa. Kwa bahati nzuri tasnia hii haijapata madhara makubwa sana katika kipindi hiki cha uwepo wa janga hili la COVID-19. Shughuli zimeendelea kama zilivyopangwa, wazalishaji wanaendelea na uzalishaji. Bahati nzuri msimu unaelekea kuishaishia, na wale wanaoagiza au kusafirisha nje wamekuwa wakisafirisha mbegu na kuingiza mbegu, isipokuwa tu katika maeneo mawili ambayo kumekuwa na matatizo ya siku moja mbili, lakini yanatatuliwa, na Ndonde kule pamoja na kule Namanga au Holili mpaka ile ya Kenya na Tanzania. Lakini mara kwa mara tumekuwa tukiyatatua na hatimaye mbegu zinapita. Kwa maana hiyo hatuna, kwa hali ilivyo, labda mwenzangu hasa anaweza kaongezea, hatutarajii kuwa na upungufu wa mbegu bora. Kwa hiyo napenda kusema kwamba kwa sasa mbegu bora zinaendelea vizuri, na sisi Tanzania, TOSCI tumejipanga kuendelea kudhibiti ubora wa mbegu kwa mbinu zile za kawaida ambazo tumekuwa tukizitumia za kufundisha watu wote ambao wanahusika na sekta ya mbegu, kutembelea na kukagua mashamba na maghala na sehemu zote ambazo mbegu zinahifadhiwa, pamoja na mbinu hii ya sasa ambayo tumeanza kuifanyia majaribio sasa. Sasa tuko awamu ya pili ya kutumia ile njia ya kielektroniki ya kuwawezesha wakulima kutambua mbegu feki. Tatizo la mbegu za alizeti, Mheshimiwa Waziri, lilitokana kwa miaka michache iliyopita na kuharibika kwa ubora wa ile mbegu iliyokuwa inategemewa, ilikuwa inaitwa Record, inayoitwa Record. Lakini watafiti wa TARI kushirikiana na wataalamu wa ASA wamekuwa wanafanya kazi kubwa ya kupurify mbegu hii. Na kwa hiyo kwa sasa hali imeanza kurudi vizuri. Tunatarajia kwamba mbegu inayozalishwa nchini kwa kutumia hiyo variety ya Record ambayo imekuwa purified pamoja na baadhi ya variety, maana sasa tuna variety kama 8 zilizosajiliwa kwa ujumla wake, naamini mbegu inayozalishwa nchini itaendelea kuongezeka. Ila kwa huko nyuma tatizo lilikuwa ndio hilo la variety hiyo ambayo ni most popular ilikuwa imechafuka sana. Kwa hiyo hata wakulima wakiuziwa wanakuwa wanakuta ina mchanganyiko au haioti, basi wakawa na wameacha kuitumia.